Uweze kumfurahia Mungu wako,
In order for you to enjoy your God,
ni nini unapaswa kujua?
what is it you have to know?
Imani tuliyoipokea ina nguzo,
Faith that we've received has got pillars.
na moja ya nguzo ambayo imani hii tuliyoipokea imefungamanishwa nayo ni amani na furaha. Ukristo unatofautiana na imani zingine zote kwa sababu Ukristo una nguzo ya amani.
Christianity differs from other faith because Christianity has got a pillar of peace. It's a pillar of peace.
Yaani kwa tafsiri nyingine, kila anayeokoka na kumpa Yesu maisha yake
Everyone who is born again and gives his life to Jesus
ana guarantee ya kuwa na amani na furaha ndani ya Mungu wake.
is guaranteed to have peace and joy in his life.
Hii ni kukuonyesha ya kwamba una hela au una hela, lazima uwe na amani na furaha.
And joy. Whether or not of money, you must have peace and joy.
Unapita kwenye wakati mgumu ama unapita kwenye wakati wa furaha, lazima uwe na amani na furaha.
Whether you pass through difficulties or joy, you must have peace and joy.
Sasa ukishaona uko ndani ya Kristo na imani hii,
When you find yourself in Christ in this faith,
alafu kuna shida kwenye upande wa amani na kwenye upande wa furaha, kuna kitu hujajua.
you are only on the side of peace and joy. There is something you are missing.
Furahini katika Bwana siku zote,
Rejoice in the Lord all the time.
tena nasema furahini.
And I say rejoice.
Nachotaka ushike hapa ni kufurahi katika Bwana.
What I want you to hold here is rejoicing in the Lord.
Anasema furahini katika Bwana.
It says rejoice in the Lord.
Yesu alipokuwa anaenda mbinguni alituachia zawadi mbili.
When Jesus went to heaven, he brought to us two gifts of the world.
Zawadi ya kwanza ni zawadi ya Roho Mtakatifu.
The first gift, the gift of Holy Spirit.
Akasema ninawaachia Roho Mtakatifu kama zawadi.
He said, I give to you Holy Spirit as a gift.
Lakini mwisho anasema amani yangu nawaachieni.
Finally said, the peace I give to you, I give to you.
Amani hii ninayowapa si kama ulimwengu utoayo.
This peace I give to you is not like the world is giving you.
Watu ili wawe na amani lazima waende Dubai wakaogelee. Lakini sisi tuliookoka na kumfuata Mungu kwa kumaanisha,
But for us born again people, and observe our God meaningfully,
tuna guarantee ya kuwa na amani siku zote.
we have guaranteed our peace all the time.
Anasema furahini katika Bwana.
It says, rejoice in the Lord.
Katika Bwana.
Rejoice in the Lord.
Hii amani haitengenezwi na hela.
It's not have money.
Haitengenezwi na mke uliyemuoa, mke uliyemuoa, mume uliyemuoa.
Not from your wife. Amen.
Hii amani inakuja kama zawadi ambayo Mungu anakupa kwenye maisha yako baada ya kuokoka.
This peace come to you as a gift after you're born again.
Furahini katika Bwana.
Rejoice in the Lord always.
Sababu ya Mungu kuniambia nifundishe somo hili, aliniambia hivi, ninasikitika sana, watu wangu walioniamini hawana furaha na amani ya maisha yao.
The reason for God to ask me to teach this, he said, I'm so sad. The people believed me. They have no peace and joy in their life.
Ingawa wameniamini, wana uchungu, wana majuto, wamekwama.
Although they have trusted me. They have bitterness. They have regrets. They are hit stopped.
Wengine wako hapa mioyo yao imevunjika, hawajui inawezekanaje umepokea imani ya Kristo
Someone, how possible you receive the faith of Christ and Christ inside of you, but there is no peace, there is no joy.
na Kristo yuko ndani yako, lakini amani haipo, furaha haipo. Hii amani Mungu aliyoiachia, hata kama unapita mahali pagumu, unasikia ndani uko salama.
The peace that God released to you, even if you're passing difficulties, you find yourself safe.
Huwezi kumsikia mtu amekata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake anajua furahini katika Bwana siku zote. It's a guarantee. Every day we have to rejoice. Tumeachwa, tumeachika, lakini tuna amani ya Bwana.
Whether we're divorced or not, we have the peace of the Lord.
Tumenyang'anywa mali, tumezuiwa nini, lakini tuna amani ya Bwana.
Whether our riches are taken away, we are stopped, but we have peace.
Ukiona ile amani Mungu aliyokupa ndani yako haipo kwa sababu ya gari uliopoteza, mume uliopoteza, hujakutana na wokovu, hujaonja wokovu.
Because
You don't know salvation. Wanatembea na Mungu mfalme wa amani,
they walk with the God, King of peace, but they're the saddest people.
lakini wao ndo wana huzuni kuliko watu wote. Ukiwauliza sema sijui
If you ask them, they say, I don't know.
maisha.
Life.
Alafu Mungu aliniambia kitu cha ajabu wiki hii, niwaambie au nisiwaambie?
And God told me something strange. Should I tell not?
Akaniambia hivi, watu wengi walipookoka, na hasa wachungaji sisi hapa, hatufanikiwi haraka.
He said, many people after they are born again, especially pastors, who don't succeed immediately.
Kwa sababu Mungu anakuita mfano kwenye huduma na unaanza kazi yake, badala ya kuifikiria kazi ya Mungu unafikiria maisha yako.
God is calling to a ministry, for instance, in the beginning his work, instead of thinking the work of God, you think about your personal life.
Kuanzia hapo huwezi kufanikiwa.
From that point, you can serve him.
Mungu akikuita kwenye huduma kama hii, kama mchungaji, Mungu anachotaka wewe kama mtumishi wake uanze kufikiria mambo yake.
If God called you to ministry, like a pastor, God wants you as a minister to begin thinking about him.
Unapoanza kufikiria mambo yake na kuyasimamia mambo yake, na maisha yako yanabadilika.
When you begin to think about his things and to stand by his things, and your life will change.
Akaniambia wako watumishi wangu wengi ambao maisha yao ingawa wananitumikia, lakini maisha yao ni magumu kwa sababu hawafikirii wito niliowapa.
Say, there are my servants, although they serve me, but their lives are hard because they don't think about my call.
Wanafikiria juu ya watoto wao, wanafikiria juu ya kazi zao, wanafikiria juu ya utumishi wao, wanafikiria juu ya vitu vyao.
They think about their children. They think about their work, about the ministry, about their personal things.
Maisha yatakueje? Mungu ananiita sasa, watoto watakueje? Mungu ananiita sasa, kazi itakueje? Kwa kadri unavyoendelea kujisumbua namna hiyo, huwezi kumuona Mungu akitokea.
The more you continue to ask yourself those questions, you cannot see God.
Wewe nenda kafanye Mungu alichokutuma.
Just go do what God said to do.
Yesu akawatuma wanafunzi wake, alafu akawaambia nendeni.
Jesus sent disciples, said, go.
Alafu alipowatuma wakaenda, wakamletea habari, akawauliza mlikosa chakula? Sema hapana.
Hapana, Hapana.
Mlikosa mavazi? Kwa nini aliwauliza maswali ya namna hiyo?
Why such questions?
Aliniambia wachungaji wengi na sisi watumishi wake tunaishi viwango vya chini kwa sababu baada ya Mungu kutuita,
He told me, many pastors and us ministers, we live in lower level because after God called us,
maisha nayo yanaanza kuonyesha,
the life begins to show you, think about tomorrow.
waza kesho, fikiria hiki.
Think about that.
Hey, lini na mimi nitakuwa na nyumba jamani?
When will I have a house?
Hey, lini na mimi nitakuwa hivi jamani? Mungu anasema hujajua, nifikirie mimi na ule wito niliokupa ndani yako.
When will I? God,
Utakapofanya namna hiyo utaona na haya mengine yakifunguka. Huu ni ujumbe kwa wachungaji na watumishi mlioko hapa.
this is a message, pastors.
Wewe ni maskini na kuna mahali hujavuka kwa sababu umekataa kuacha kufikiria wito ambao Mungu ameweka ndani yako.
You are poor because
Unafikiria tu ya maisha yako.
you deny to think about the call God has called you, but you only think about your personal life.
Sasa inaweza kuwa imetoka kwa wachungaji na wewe Mungu anakuunganisha hapo hapo.
So it might be for the pastors, you should not trouble yourself what you eat, what you drink.
Si anasema msijisumbue, mtakula nini? Mtakunywa nini? Baba yenu aliye mbinguni anajua.
Your Father in heaven knows.
Sababu ya Mungu kunituma hapa, anasema wako watu wake
Why God sent me, because there are his people.
wameokoka, kanisani wanakuja, lakini hawana amani, wana uchungu, wana masikitiko.
They are born again. They come to church, but they have no peace. They have bitterness. They have regrets. Servant of God.
Mtumishi wa Bwana, wewe unayenisikiliza hapa, kwa nini huna amani?
The servant of God. The one who's listening from now. Why don't you have peace?
Mungu anajiuliza, kwa nini hufurahi?
God asks, why are you not joyful?
Kwa nini moyo wako una mashaka?
Why your heart is doubtful?
Kwa nini uko chini?
Why are you low?
Kwa nini umekaribia kukata tamaa?
Why are you almost giving up?
Ni vitu gani vitakusababisha uvijue ili uanze kumuenjoy Mungu wako?
What things will cause you to know him, to begin to enjoy him?
Ili uwe na furaha na Mungu unayemtumikia.
For you to have peace, to have joy with the God you are serving.
Yesu alipokuwa anaondoka akatuachia Roho Mtakatifu,
When Jesus left, he brought us Holy Spirit.
akatuachia na amani.
He left to us peace.
Ili uweze kumfurahia Mungu wako,
For you to enjoy your God,
unahitaji haya mambo manne ya haraka, nitayasema haraka.
you need these four things quickly.
Jambo la kwanza, hakika yake hakuna atakayemfurahia Mungu wake,
The first, surely no one can enjoy his God
moja, kama hawezi kusamehe.
unless he can forgive.
Lazima aweze kusamehe.
You must. He must be able to forgive.
Nilishangaa sana kwa sababu Mungu aliniambia paki gari pembeni alafu anza kuandika.
I was surprised God said, pull up your car and begin writing.
Nikaweka gari pembeni nikaanza kuandika.
So I pulled up and started writing.
Ananiambia kwa sauti.
He was talking loudly.
Akaniambia watumishi wangu hawana amani yangu ndani yao,
He said, my ministers, they don't have my peace in them.
hawana furaha ya maisha yao, hawana furaha na mimi Mungu wao, hawana ile amani inayotakiwa.
They have not joy in their life. They have not joy. They don't have the right to have joy, peace.
Sababu ni nini?
What is the reason?
Anasema namba moja, lazima wakajifunze kusamehe.
He said, one, they have to learn to forgive.
Nikamwambia Mungu, nikiwaambia kujifunza kusamehe watachukulia slight sana, wataona mbona tunasikia kila siku.
If I tell them like this, they say, we are hearing this every day.
Akaniambia hivi, nisikilize alichoniambia.
He said like this, a person who forgives, that means he has chose to have a clean heart.
Akaniambia hivi, mtu anayesamehe, nisikilize, maana yake amechagua kuwa na moyo safi. Alafu akaniambia hivi, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Blessed are the people, for this will see God.
Kumbe kutokusamehe ni kukataa kuwa na moyo safi.
So not having forgiveness is not having a clean heart.
Na kwa sababu huna moyo safi, hata ukimuomba juu ya ndoa yako hawezi kutokea.
You don't have clean heart, even when asking for your marriage, it cannot show up.
Nani amenielewa nilichosema? Hebu punga namna hii kama umenielewa. So hutamfurahia Mungu wako, hutakuwa na furaha, Kuwa na amani timilifu
So you won't enjoy your God. You won't have perfect peace about your ministry, about your job, about your ministry.
juu ya huduma yako, juu ya kazi yako, juu ya utumishi wako. My friend, kama hujajua kusamehe, ndio maana kuna saa una raha, kuna saa una raha.
Rafiki yangu, if you don't know to forgive, that's why sometimes you are joyful.
Wewe tumesha kujua ni wa Mudi, sema amina. Sio Mudi jina la mtu, ni mudi zako.
We know you are moody.
Kuna saa umejaa, kuna saa umeshuka.
There are times you are down, sometimes you are full.
Halafu unasema Mungu, mi Mungu anioni, mi nafunga sana, mi naomba sana. Sikiliza, ili umfurahie Mungu na amani yake uione kwenye maisha yako na atokea kusaidia. Aliniambia jambo la kwanza, kawaambie lazima wajifunze na waamue kusamehe.
For you to enjoy your God and you see things happening in your life, he told me, tell them to learn how to forgive.
Samehe mume wako, samehe watoto wako, samehe wote wanaokukwaza.
Forgive your husband, forgive your children, forgive all those who offend you.
Okay. Moja ya njia ya kutunza amani ulionayo ni kuamua kusamehe.
One of the way to keep your peace, you decide to forgive.
Ukishindwa kusamehe, maana yake umeamua kupoteza amani.
If you fail to forgive, that means you have decided to lose your peace.
Wakati Mungu ananiambia, anasema waambie ili wanifurahie wasamehe na wawe na amani wasamehe.
God said, tell them for them.
Nikamwambia Mungu, somo la msamaha wanalisikia na wamelizoea.
Said, God, they are familiar with this topic of forgiveness.
Kuna mwingine niliposema tu lazima usamehe, akasema hiyo naisikia, hiyo naijua.
Someone says, I know about that.
Lakini nikamwambia Mungu niambie ili neno msamaha wanalielewa. Akaniambia hivi, mtu anayesamehe, andika, manake ni mtu aliyechagua kuwa na moyo safi. Manake mtu asiyesamehe hana moyo safi.
He said, the person who said forgive is the person who decides to have a clean heart.
Na akaniambia hujajua imeandikwa ya kwamba heri wenye moyo safi watamuona Mungu.
Explain and it is written, blessed are the pure in heart, they will see God.
Je, watamuona Mungu wapi? Je, atakuja kama Daniel?
Where do they see God?
Hapana.
Will he come like Daniel?
Watamuona Mungu kwenye kazi zao.
In their work.
Sasa kwa kadri walivyosamehe na wanaona milango yao inafunguka. Kumbe usiposamehe kuna mikosi ya kazi na kufuatilia.
So if you don't forgive, there are work.
Hata kama unaombea hiyo biashara, ni Mungu yupi atatokea? Kwa sababu moyo wako umejaa uchungu na hasira, Mungu hawezi kutokea.
Even if you pray for your business, your God cannot show up because your heart is full of anger at that situation.
Akaniambia watu wengi hawawezi kunifurahia, wala amani yangu ya kweli haimo ndani yao,
Say, many people cannot enjoy me. Even the true peace of mind is not inside of them
kwa sababu wameshindwa kusamehe.
because they have failed to forgive.
In the peak of your anger, remember to forgive.
Katika kilele cha hasira yako, kumbuka kusamehe.
That's where God reward men. So hapo ndipo Mungu anawatunuku wanadamu.
That's where God is rewarding people.
Yaani imefika mahali unasema lazima tuachane, halafu unaamua kusema nimekusamehe.
It's come to a point you say you have to break. You start to say, I forgive you.
Imefika mahali unasema sasa nimeamua hiki, then at the peak of your anger remember to forgive.
Katika kilele cha hasira zako, kumbuka kusamehe.